Nataka kujua mtu anakukoni very very easy, rahisi sana. Ukiona mtu amekukopa pesa anaanza na 100,000. Mnikopesha 100,000, alafu anapeana kahadithi tamu, kahadithi kazuri, kahadithi kakuvutia sana. Niko na kadeal mahali, hii pesa ikilipa leo, wiki 2 itakuwa imerudi. Nimeambiwa kwamba niharakishe hiyo deal isipotee, na hiyo deal ikipotea kupata kama hiyo ni ngumu sana. You know, a very very sweet deal. You know, very very sweet. So anaanza na 100,000, unamwambia sasa siwezi, ai, 100,000 sasa na hii jua nitapata wapi jamani? So ana reduce, anakuambia lakini kulingana na vile nimeambiwa hata nikapata tuseme 90 saa hii nione kama hiyo 10 naweza tafutilia ama hiyo 10 niangalie mahali. Unamwambia jamani, hata 90. So mnaenda mnaenda, anashuka 90,000, anakuja actually nikipata 50 unaweza nipatia 250 na hizo zingine niweze kutafuta kukopa mahali nione kama niwalipe kama watakubali. So mnatoka 100,000 mnashuka 90, mnashuka 80, mnashuka mpaka 50. Sasa unamwambia mimi kulingana na vile nilivyo, hata 50 kupata ni ngumu. Hujamwambia saa hii utapata ngapi? Hiyo ni con. Ukitaka kujua unakoniwa, ishara moja ni mtu anashuka kutoka pesa nyingi mpaka so mnatoka 50, anakuja anakuambia na unaweza pata 30. 30 huwezi pata hata ukijaribu, na unajua sitaki hii deal ipotee 30,000, na hata kama nitakulipa niongeze mpaka hata kama ni 5000 juu juu, sitaki hii deal ipotee. Na mimi nilikuwa na pesa sijui nikainvest mahali na ngojea mwisho wa mwezi nipewe ikiwa na dividend na marafiki wangu nao, unajua nao wamekuwa sijui kwao na mafuneral na nini, anakupatia masababu why hawezi kopa kwa marafiki wake. So kumbuka mlianza 100,000, saa hii mko anakuambia hata huwezi pata 30, mnashuka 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 mpaka sasa mahali anakuambia hata 20 huwezi pata, angalau hata niende niweke tu hata kama ni kusimamisha kidogo. So mnashuka mpaka sasa mahali unamwambia mimi mbele na nyuma, labda nipate 1,000. Anakuambia huwezi ongezea hata angalau ifike 5,000 ama kabisa ukikosa hata uongeze ifike 2,000, angalau niwapigie simu niwaambie nitakuwa nikipeleka pole pole. So alikuwa anakukopa 100,000, mumeshuka mpaka 2,000, hata 1,000. Wow, huyo jue, sisemi ya kwamba all cases ni za uongo, lakini high chances itakuwa ni uongo, lakini kuna few cases itakuwa ni kweli, mtu ako very desperate. Sisemi ni watu wote con, lakini high chances, number one sign ya kwamba mtu anakukon ni kutoka 100,000 mnashuka mpaka 1,000. Hata mahali anakuambia okay, hata kama ni hiyo 500 nipatie, wacha niende tu nijaribu nipitie mahali kuna deni yangu, halafu niongeze ifike kama 1,000. Hiyo utajua hiyo ni ishara moja ya kukoniwa. Mnashuka toka mbali. Maana ni nini hiyo 100,000 ilikuwa ifanye itafanywa na 500? Ni nini hiyo 100,000 ilikuwa ifanye sasa itafanywa na 1,000? Hiyo ni ishara ya kwamba unachezewa na high possibility itakuwa ni uongo. Ujue mtu ambaye anakopa 100,000 hata kama ikishuka ile pesa inaweza fanya hiyo kazi 100,000 ni ile pesa imekaribia hiyo pesa, lakini mtu ambaye anakuchezea inafika mpaka 500, 1,000, huyo ni mtu anakuchezea na huyo ni mtu anataka akudanganye. Kwa hivyo next time unasikia mtu akikwambia deal inashuka mpaka 100,000 to hiyo pesa, jua sana sana labda unadanganywa. Usidanganywe, Mungu akusaidie na uwe macho kwa jina la Yesu.